Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Tupo hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameamua kuja kuposti pia ujumbe mwingine ambao mwanadada Paula aliweza kuandika kwenye peji yake ya Instagram akimtukana Rayvanny baada ya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Wawili hawa sasa hivi naweza kusema kwamba uadui unaenda kuwa mkubwa sana, licha kuwa Rayvanny amesema kwamba hataki kuwa adui, hataki kuwa adui kwa sababu mapenzi kwao kuachana sio adui. Mnapoachana na mtu basi msifanye uadui, unajua zile. Lakini yeye Rayvanny kuandika kile kitendo, Paula akawa ameandika makala ndefu sana akilalamika. Nadhani kapteni anaweza kusogezea hizi mambo zote. Lakini Juma Lokole yeye pia ameamua kuja kukazia. Mwanadada Paula yeye aliandika kwamba short fat guy, yani wewe kijana mfupi mnene, ungenyamaza tu, maana muziki wangu unaujua vizuri, image yako isitumike bila approve, ulivyoweka gari yako mafuta ukanifuata nilipokuwa nilipo ulikuwa umelewa, au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga, sasa hivi akili ndo imekurudi kwamba ulikuwa sio wewe. Kwamba Rayvanny alifunga safari na kwenda mpaka Bagamoyo kumfuata mwanadada Paula, lakini sasa Rayvanny anakuja kuanza kuongea si vitu gani aje, si ni aje ni aje. Kwa hiyo mwanadada Paula anakuambia kwamba awe mwenzetu ni mwezi mchanga, sasa hivi akili ndo zimekurudi, hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tubishane sitomaliza. Your image will be used as long as ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo, ukikubali sasa kwamba ukikubali then shoot. Alafu leo hii unaweza kuja kuongea mambo gani? Kwa hiyo manake Rayvanny mwenyewe alikubali, lakini leo hii anaanza tena kusema si manajini aje ni aje, anasema mara mambo lienda karudi. Sasa Juma Lokole bana amekuja akisema kwamba anko umekwiva sasa, anko wangu umeiva. Eti huu muda wa kuandika ujinga, nenda akapunguze mwili gym. Ai se, nimecheka kweli kweli. Kwa hiyo manake Rayvanny mwili wake ni mkubwa, mwili wake sio wa mazoezi. Kwa anaambiwa kwamba huo muda wa kwanza kuandika mambo ya kijinga angeenda gym akapunguza mwili. Juma Lokole akawa amefurahi kweli kweli, akacheka akamwambia kwamba kweli anko wangu umeshaiva. Yaani kama ni maneno umeyajua kuyaandika mpaka sio poa. Wasema acheni kudinya vitoto vidogo, bora muwe na wanawake kama kina mama Bonge muuza vipodozi wa Kariakoo, lakini watoto kama hawa wanakuaibisha sana. Wasemila anawaza siku Marioo akija kuachwa na ile sura yake kama kiatu cha Fowengo, si ataitwa nani jamani? Kama Rayvanny ni mzuri, walitana Bonnie and Clyde, leo hii amekuwa ni short guy jamani, kweli mapenzi hapana. Sasa kama ni short guy alidate naye wa nini? Kama alikuwa anataka tall man, si angeenda kudate na wanaume ambao ni warefu, wapo wengi sana. Wasema hivi walikuwa wanaitanaje Juma, tukumbushe kidogo Bonnie and Clyde. Wasema short fat guy angemfuatilisha, angemtafasilia, maana Rayvanny atahisi kaambiwa rich guy wa Uyole. Wanasema kwamba kwa nini apunguze mwili? Alikuwa amalizi mizunguko au inakuwaje? Wanawake bana, hata awe na nidhamu vipi, mkiachana lazima akutoe kasoro. Mimi niliambiwa mfupi kama ni hatari kweli kweli. Leo mpaka tujue bikira ilitolewa sehemu gani na kwako chui. Kwa sababu Paula pia aliweza kuandika kusema kwamba jamani, mimi kipindi kile ambacho Rayvanny ananitongoza alikuwa bado ni bikira, mtoto watu alikuwa bado hajamjua mwanaume yeyote. Lakini Rayvanny ndo alitembea naye alafu akajikuta mpaka bikira yake inatoka kwa sababu ya ujinga, mambo ya kijinga. Yeye ndo amefanya mpaka leo hii Paula anaonekana ni binti ambaye ni mdangaji, ana tabia za ajabu, ni malaya, wakati yote ilisababishwa na Rayvanny. Nikikumbuka sio alikuwa anaitana Bonnie and Clyde, anaishiwa nguvu kwa kweli. Mapenzi ni hatari. Wasema kwamba afanyeni kunikumbusha yale majina walikuwa wakiitana Rayvanny na Paula. Wasema imagine calling ex wako short huku ni same size na current. Poor ex shemeji, jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni wewe pia Marioo kuitwa short alafu hujielewi. Rayvanny anakataa na wakati nywele za kwenye hiyo video ndo alizosuka wakati huu, ila anazidi kusema jamani, ogopeni wanaume, ogopeni. Ila wanaume wanachiti sawa, ila heshimuni basi watu mliotoka nao kwenye magumu. Rayvanny anaogopa kuachana na mpenzi wake Faima kwa sababu Faima huenda anaweza kawa amechukia this time wakawa wameachana tena.
Wasema ila alimpenda na huo mwili wake akakubali, akamvulia na akaanza kumzagamua. Leo hii anaanza kujiongelesha mambo ya kijinga kama hayo. Wasema nimewaza kwa sauti, I love you dad. Leo anaitwa mzee mwenye kitambi tena aende gym, ndo mambo yanakuwa magumu kwa upande wangu. Wasema kashadinywa, bora angenyamaza tu, huzuni sana. Binti anajua kujizaririsha, wanaume akishakuvua nguo huna cha kutuelezea sisi. Majaji wa Insta, Bonnie and Clyde mliitana hayo majina, leo hii tunaanza kuongea mambo ya ajabu. Sasa kwamba nina wasiwasi anko wake anamwambia cha kuandika. Huyu mtoto amepata jeuri kweli kweli, anaandika vitu vya ajabu. Nyie kila nikitaka kuzima data PAULA anakiamsha tena. Uwi, mambo ni moto. Nasema dogo huyo kinachomuuma kutolewa bikira eti alitumwa si umalaya wake mwenyewe, mwenyewe anatama umalaya wake mwenyewe na tamaa zake, akwende huko. Hiyo ilipostiwa na kushutiwa kitambo sana, ache ujinga. Marioo should be careful with this one. Kikweli binti ni moto akotea mbali. Awe makini asijiona amepata mwanamke, atakuja kujuta mbeleni, atalia kama mbwa koko. Wasema PAULA alale sasa, atavunja ndoa huku watu walianza kuvimba, mambo yatakuwa ni mengi sana. Jamani, leo tutalala kweli. Fantana na Mama T wangoje Jumatano nyingine, sisi watuachie PAULA pamoja na Fahyma. Wasema ai, kumbe haka katoto ni kamoto kweli kweli, kana mdomo sio poa. A short fat guy, lakini unamdai bikira yako. Maskini RAYVANNY, hongera sana kwa kumtoa bikira huyu mtoto, maana umeupiga mwingi kweli kweli. Mimi nikija kuachana na mtu kufika kitendo cha kumchambana hivi, mnifunge kamba, nitakuwa nimeshikwa na wazimu kwa kweli, siwezi. Sio kwamba na nasikia anakibamia aende tu jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ila PAULA umejua kuninyoshea raia kweli kweli, umejua kunichambia kweli kweli. Mambo ni mengi, mambo ni hatari. Wasa kwamba du, haya yote ya kuaibishana ya nini jamani, haya yote ya kuaibishana ya nini? Kweli PAULA umejua kuongea yote, umeamaliza, sina cha kuongeza mimi. Anamwambia Rayvanny ni shangazi. Rayvanny ni shangazi, shangazi kaja kabisa tena. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka mtaka hapo chini stop nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote hapo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye tukiama kengele unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa wewe una turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza na kujipatia taarifa hizi ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha. Usisahau kulike na comments ili tuendelee kuwa pamoja, mwanafamilia wa Together. See you again.